Na vile.
Mmekula chuma mbili, mnafurahi Simba.
Na tunafurahi. Tuna furaha kubwa, sio kufurahi.
Yaani kuna muda sio kwamba wale Waarabu walikuwa wana hofu, ile walikuwa wanawashangaa.
Wala wewe hujaelewa Waarabu nani Kasuga.
Hawa vipi hawa bwana?
Waarabu wanajua Simba ni timu aina gani katika michuano ya CAF.
Aha.
Unajua sisi Simba tunaichukulia kawaida kwa sababu tunaishi naye hapa Tanzania. Na ndio maana tunaichukulia timu ya kawaida sana, lakini wenzetu huko nje, nchi za nje au huko nchi za Kiafrika nyingine, Simba anaichukulia timu kubwa kama sisi tunavyowachukulia National, kama tunavyoiona hawa Berkane, ndio Simba jinsi wanavyoichukulia. Na ndio maana hata wale kuwafunga goli mbili Simba, hata ukiangalia benchi yote ilikuwa lina majonzi. Wanajua hii Simba ina historia ya kufanya comeback. Na mimi kauli naongeaga mara nyingi sana, Simba ikipata matokeo rahisi ni rahisi kuitoa, sio ikipata matokeo magumu. Yaani Simba ikishinda ugenini
Kwa hiyo hizi 2-0 ni matokeo mepesi.
na yani Simba ikipata matokeo magumu ndio inakuwa rahisi kufuzu kuliko ikipata matokeo rahisi. Kwa sababu tukipata matokeo rahisi Simba tuna tabia kujisahau, tunaona tushafuzu. Ila matokeo haya magumu, kila mwana Simba ana play part yake na kila mwana Simba anapita engo yake kuhakikisha tunapata nini? Matokeo mazuri. Kwa haya matokeo magumu ndio historia yetu sisi ya kufanya mafanikio yetu si makubwa. Sio tumepigwa goli mbili kule. Kwetu sisi ndio tunaona mafanikio yetu sisi. Kwa hiyo tuna uhakika hapa katika ardhi ya Tanzania kombe linakuja na liwezi kuondoka, linabaki hapa hapa nyumbani.
Kwa hiyo zile goli mbili ni chache kwa Simba kupindua.
Sisi wazee wa comeback. Ukifanya tathmini timu za Afrika ambazo zina historia kufanya comeback katika uwanja wake wa nyumbani ni Simba Sports Club. Kwa hiyo wale Waarabu yale majonzi yalokuja ghafla kwenye benchi sio majonzi labda ukafikiria unashangaa Simba, yale majonzi kutoka moyoni kwa kufuatilia rekodi ya Simba. Na ndio maana lile goli la tatu walilishangilia, lakini wamesahau kama wanacheza na Waarabu wenzao weusi. Sisi Simba ni Waarabu weusi wa Habeshi. Kwa hiyo washasahau kama wanacheza na Waarabu wenzao weusi. Na ndio maana unaona lile goli kaja likakata. Sisi wa Habeshi.
Waabe Ethiopia hao.
Waarabu wenzao. Si Waarabu weusi.
Basi nyinyi wa Ethiopia sio Waarabu. Mandala, wakati Simba mkiwa mnaongea hivyo, hebu tukumbushe. Nikumbushe mpinzani mzito ambaye ulimfanyia comeback na unaweza kutumia kama reference. Maana nilimuuliza mtu mmoja goli mbili dhidi ya Berkane, unajiamini vipi?
Yani Ibra kitu
Hebu nitajie kwamba bwana fulani yule mkubwa, fulani yule mkubwa tulimpindulia.
sio kijua Ibra. Kitu sio kijua Ibra. Afrika vilabu vyote asilimia kubwa tunafanana uwezo. Ila ukubwa wako inategemea una upo level gani. Ukiona timu inacheza robo finali tayari huyo mkubwa, hata kama Galaxy.
Haya sio ukubwa, kuna muda mwingine fluku.
Yeah.
Alicheza Marumo watu muone akashuka na daraja huko.
Sikia. Unaona matokeo tuliyopata Zanzibar ile goli moja. Tulikuja kwenye vipindi.
Na Stellenbosch.
Goli moja lile. Tulikuja kwenye vipindi hapa tu tushapiga mahesabu yetu kwenye karatasi.
Huyo naye mdogo bado.
Yule mdogo.
Ndio maana nimesemaje katika michuano hii ya Afrika asilimia kubwa vilabu vya Afrika level tunafanana. Ila ukubwa wetu sisi tunatofautiana kutokana na level gani upo. Ukiangalia hata Yanga, Simba, si nini, asilimia kubwa level zinafanana. Ile inalingana upo wapi. Sisi tulipo sasa hivi na timu tunaokutana nayo yote kwetu sisi ni mkubwa mwenzetu. Kwa hiyo hata kama hawa South tuliocheza nao juzi, na ndio maana tulitegemea mpira ule atakuja kucheza mpira kama ule pale Zanzibar. Mpira mkubwa alipiga. Tulienda kwao, lakini kuna muda level tuliofikia Simba Sports Club, sisi tupo katika level ya giant. Kuna muda CAF wenyewe wanaiangalia Simba na kuilinda.
Aha, Majiant.
Simba giant sisi.
Wakanda, wakati Mandala akiwa anazungumza, tunavyozungumza miongoni mwa timu ambazo zimefanya uwekezaji na uwekezaji wao unaonekana kwa macho hatua kwa hatua barani Afrika, ni utaitaja Pyramids, utaitaja Berkane, na ukirudi nyuma kina Motsepe alivyoanza kuweka mpunga Mamelodi, ni ule uwekezaji ambao Afrika nzima ilikuwa inaona waziwazi.
Yeah. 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 Yeah.
Leo hii Berkane anacheza fainali yake ya 5, si ndio? Na atacheza kwa mara ya kwanza klabu bingwa msimu ujao.
Yeah.
Katika mapambano yote haya, msimu ujao atacheza klabu bingwa kwa mara ya kwanza.
Yeah. Kwa mara ya kwanza.
Kuna muda ukija kwenye mizani na stage, ukitoa umri, ukitoa nini, Berkane anaonekana mkubwa kwa Simba kwenye mapambano ya hizi hatua.
Yeah. Yeah.
Confidence ya Simba kwenye hii unawaaminisha nini kwamba confidence yao wabaki nayo au this time around mpinzani ni wa tofauti?
Mpinzani wa tofauti, lakini haiondoi uwezekano wa Simba kushinda. Hii ni football. Yaani katika kitu ambacho nimejifunza kwenye mpira ni kwamba utabiri Huwa unakuwa ni option ya mwisho kabisa. Cha kwanza ni namna ambavyo utajiandaa kwenda kukabiliana na mpinzani yoyote yule. Tumeshuhudia disappointments kubwa kwenye mpira, quality, mtu anamzidi, unazidiwa quality, lakini unaenda unaushinda huo mchezo. Disappointment nzuri ambayo tunaweza tukaitumia reference ni hii imetokea juzi, Crystal Palace Manchester City. At any given day Man City ni mkubwa kuliko Crystal Palace.
Yes.
Lakini mwisho wa siku Crystal Palace ameshinda goli moja tu, amechukua taji lake. At any given day Tottenham, I mean Newcastle United, Liverpool mkubwa, lakini Newcastle United amechukua taji mbele ya Liverpool msimu huu.
Liverpool mkubwa.
Kwa hiyo kwenye hizi disappointments, hata uwe mkubwa vipi, bado unatakiwa ucheze mpira. Yaani nenda uwanjani, kahakikisha kwamba unacheza mpira kwa mbinu sahihi, unacheza mpira huku ukiwa na determination kwenye vichwa vya wachezaji wako sahihi. Kwa hiyo kilichobaki kwa hivi sasa, ukiangalia kwa nini Simba wanashangilia? Hii ndio engo ya kwanza ambao walitakiwa kuiwin. Nenda kacheze kwenye saikolojia za mpinzani wako, halafu tengeneza wewe saikolojia wako kwa kwenye eneo sahihi. Kwa sababu leo hii ukiwaambia washabiki wa Simba kwamba tayari wameshapoteza mechi, wao pia wa cool down, timu haiwezi kashinda. Ukiwaambia mashabiki wa Simba kwamba tayari mechi imeisha, mashabiki wakakubali mechi imeisha, viongozi wakakubali mechi imeisha, wachezaji watakubali mechi imeisha, hamna kitakachofanyika. Kwa hiyo ili zichezwe dakika 90 nyingine, hamasa lazima ikae pale pale.
Hamasa inabidi iwe pale.
Na kidogo Wakanda hamna vibe kubwa iliyofanyika kama siku tunaangalia pale Man City.
Kwa hiyo
Yaani tulishangilia mashabiki.
Baada ya pie pie chombo imeisha 2-0.
Baada ya pia tulishangilia mpaka watu sisi wenyewe kaanza kushangaa sisi ndo tumeshinda. Yaani vibe kubwa. Tuna uhakika sisi hapa hizi kutoka hapa Berkane.
Bana, lakini pia tukiwa tunapiga zogo hili hapa, nikwambia kwamba hapo ulipo una nafasi ya kuwa sehemu ya washindi wa shilingi milioni 2.5 kutoka KingBet kupitia upande wa kasino, na tunakwambia cheza hii leo kasino kupitia KingBet uingie kwenye draw ya milioni 2.5. Draw hii ni maalum kwa wachezaji wote wa michezo ya kasino, iwe JetX, Aviator, wa kindege, Football X na mchezo wowote wa kasino unaoujua, ikiwa tu utashiriki michezo hii, basi utaingia kwenye mgao wa shilingi milioni 2.5. Kwa hiyo ile michezo yote ya kasino ambayo inapatikana kupitia KingBet, wewe nenda kacheze mule, ushiriki wako tu wa mule utakufanya uingie kwenye draw ya kuwania shilingi milioni 2.5 ambayo inatoka kila siku. Kwa hiyo cha kufanya ni kutembelea tovuti ya www.kingbet.co.tz. Sawa bwana, unaingia mule, unakwenda kucheza au unapakua app kupitia Play Store, una download app ya KingBet unakuwa nayo kwenye simu yako, na ni kama kwa mara ya kwanza unajiunga na KingBet, basi tunakukaribisha kwa kodi ya EA Radio 15. Andika EA Radio 15, ukiingia kupitia kodi hiyo pia kuna ofa ya kupata bonus ya shilingi 7,000. Kwa hiyo jiunge sasa na KingBet ukacheze kasino ili uweze kuingia kwenye draw. Kwenye kasino ushinde usishinde, as long as umecheza wewe unaingia kwenye draw. Kwa hiyo kadri unavyocheza michezo mingi zaidi ndivyo ambavyo unaingia kwenye draw na unajitengenezea mazingira ya kuwa sehemu ya washindi. Na uwe unaweza kutoa pesa na kuweka pesa kupitia mitandao ya mtandao Super wa Vodacom, lakini kupitia Airtel, Yas pamoja na Halotel. Kumbuka hii ni kwa wale wenye umri wa miaka 18 na kuendelea, vigezo na masharti kuzingatiwa. Bwana, muda wetu umekimbia sana hapa ndani, lakini nitoe taarifa ya kwamba kwa wale washindi wetu wa EA Radio Fantasy League kwenye zoezi zima la kuufunga msimu, bwana, tutakutana siku ya tarehe 31 usiku wa fainali ya UEFA Champions League. Tutatumia kwa ajili ya kuweza kucelebrate msimu wetu na kusherehekea mafanikio ambayo tumeyapata, lakini pia kutoa zawadi kwa wale washindi wa miezi miwili ambao imebaki, mwezi wa 4 pamoja na mwezi wa 5. Kwa hiyo tarehe 31, na mpaka hivi sasa chimbo letu itakuwa ni TTG pale, itakuwa ni siku ya Jumamosi, tutafanya unyama wa kutosha kwenye fainali kati ya PSG dhidi ya Inter Milan. Lakini nikujuze pia leo usiku bwana, kutakuwa kuna jambo kesho Jumanne kupitia EATV kutakuwa kuna jambo kupitia kipindi cha mjadala ambapo kumekuwa na malalamiko ya wafanyabiashara wazawa kudai kuwa kuna wageni wanafika nchini wanaanza kufanya biashara ndogo ndogo ambazo walistahili kufanya wenyeji. Nafikiri mnaona mitandaoni kwa mara mchina kuonekana naguta watu oya, najua zile. Lakini pia serikali kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara waliendesha msako Kariakoo na kuwasaka baadhi ya watu walioingia nchini kama wawekezaji, ila wanafanya biashara ndogo ndogo, wengine wamekuwa wamachinga. Kwenye mjadala Jumanne hii tutaangazia chanzo cha kadhia hii na namna gani tunaweza kumaliza tatizo hilo. Ni kuanzia saa 3 kamili usiku kupitia East Africa TV unaweza ukaona Jambo namna ambavyo linakwenda. Bwana, shukrani sana kwa wale wote ambao wametutazama na kutusikiliza. Mimi ni Ibrahim Kasuga, alikuwepo Samuel Rashid Wakanda, Joff Master pamoja na Mandala shabiki wa Simba, naye alikuwa hapa. Baadaye usiku saa 1 mpaka 3 usiku nikipenga, tutaweza kupata taarifa pamoja na uchambuzi. Kesho pia tutakuja kuendelea kuzungumza zaidi muda na wakati kama wa leo. Planet Bongo ndio ambayo inafuata.